Siku mbili tatu hizi kumekuwa na mjadala mkubwa kupitia vyombo vya habari, kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na bandari. Naomba nichukue nafasi hii kwa dakika chache kuambia kwamba ni kweli kumekuwa na huo mjadala na umekuja baada ya serikali kupeleka ule mkataba wa makubaliano bungeni kwa ajili ya kuridhiwa, ikiwa ni utaratibu wa kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya 3(3) inaelekeza kwamba mnapotaka kukubaliana kati ya serikali na serikali, basi makubaliano yale lazima yapate baraka za bunge. Tulipeleka na bunge limepitisha, na sasa tuko katika hatua ya kujiandaa kubadilishana nyaraka, na baada ya kubadilishana nyaraka tutakwenda kwenye mikataba ya nchi mwenyeji inaitwa Host Government Agreement, na baada ya hapo tutakwenda sasa kwenye mikataba ya utekelezaji. Nataka kusisitiza ndugu zangu waandishi wa habari, wakati wa mjadala huu, kwa bahati mbaya sana, labda kwa kutokuelewa ama kwa kufanya makusudi, kumekuwa na upotoshaji mwingi ambao umejitokeza kwenye jamii. Naomba niwaambie waandishi wa habari, kilichosainiwa mpaka sasa kwenye jambo hili ni makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai juu ya kupata manufaa ya kiuchumi na kijamii katika uendeshaji, uboreshaji na uendelezaji wa bandari zetu hapa Tanzania. Na si kweli kwamba kama ambavyo watu wengi wanasema kwamba kupitia mkataba huu labda bandari zimeuzwa miaka 100, wengine wanasema mikataba isiyofutika, sijui hivi na hivi, maneno mengi. Watanzania, ondoeni hofu. Kilichofanyika mpaka sasa ni makubaliano tu yale kwamba sasa sisi serikali ya Tanzania tuko tayari kushirikiana na serikali ya Dubai katika kuendeleza, kuboresha na kuendesha bandari zetu. Baada ya hapo sasa ndio itakuja mikataba ya utekelezaji, kwa maana sasa mikataba sasa ya ile miradi ambayo itatekelezwa. Kwa mfano kwenye makubaliano haya inaelekeza kwamba tutaanza kushirikiana. Ukienda kwenye viambatanisho, tutashirikiana katika uendelezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam, na imetajwa pale gati 0, gati 1 mpaka 4, 5 mpaka 7. Wala hazikutajwa hata gati zote, na bado hayo makubaliano bado hatujayafanya mpaka sasa. Ni yale mazungumzo tu ya awali yamefanyika kwamba tutashirikiana. Baada ya hapo wataalamu wetu chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inayoongozwa na Profesa Makame Mbarawa wataingia katika majadiliano ya kina ya miradi mahususi. Tukubaliana tunakwenda kushirikiana kwenye kuboresha mifumo ya TEHAMA, kwenye kutoa huduma za kupakia makontena ama kufanya hivi, na tutakubaliana mkataba wenyewe uwe wa upangishaji, na kama ni upangishaji tunapangisha kwa muda gani? Bado haya yote bado. Na watu wengi wanasema mkataba hauna ukomo. Mnaposema tuko tayari kushirikiana, hamweki ukomo. Ukomo mnakwenda kuweka sasa kwenye ile miradi ambayo mtakuja kutekeleza. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuhakikishia Watanzania msiwe na hofu yoyote. Serikali yetu chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan iliona tangu mapema, tangu alipoingia mwaka juzi, kwamba bandari zetu hazina ufanisi wa kutosha. Kwa hiyo ni lazima tuziboreshe bandari zetu, zitupe ufanisi wa kutosha. Tuondoke kwenye mapato kiduchu tunayoyapata sasa, twende kwenye mapato mengi zaidi. Hivi ninavyozungumza nanyi ndugu zangu waandishi wa habari, bandari yetu ya Dar es Salaam pamoja na kuwa na fursa kubwa ya kuhudumia nchi takribani 8 zinazotuzunguka zisizokuwa na bandari, lakini mapato tunayoyapata ni kidogo. Bandari yetu mapato ya forodha tunapata shilingi trilioni 7.7, wakati wataalamu wanasema tukiwekeza kupitia bandari yetu tunaweza kupata shilingi trilioni 26.7. Hizo ni fedha nyingi ndugu zangu, ambazo zitapunguza mzigo mkubwa wa serikali katika kuhudumia bajeti yetu ya serikali. Na watu wengi wanasema hapa tumekuwa tukitozana makodi mengi, tozo zimekuwa nyingi na nini na nini. Ni kwa sababu tuna chanzo ambacho kinaweza kutuongezea mapato, lakini tunapata mapato kidogo, kwa hivyo tunakuwa hatupati manufaa yanayotakiwa. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameliona hilo. Tunataka tuongeze ufanisi wa bandari yetu, tutoke kwenye uwezo wa bandari yetu sasa kuhudumia mizigo kiasi cha tani milioni 18 mpaka 20 kwa mwaka, twende kwenye milioni 50, 58 huko na zaidi, ambayo kutokana na fursa tulionayo tunaweza kunufaika nayo. Kwa sasa hivi bandari yetu ufanisi ni wa chini. Meli zinazokuja kwenye bandari ya Dar es Salaam ni ndogo ndogo, kwa sababu ufanisi wa upakiaji na upakuaji wa mizigo ni mdogo. Bandari yetu inazisubirisha meli. Mmesikia takwimu hizi zimetajwa mara nyingi. Meli zinasubiri hapa siku 5. Actually hiyo imechukuliwa ni ya wastani wa siku 5, 4.5 mpaka 5. Lakini kuna wakati hapa meli zinasubiri mpaka hata karibu ya mwezi mzima. Kwa mtindo huo, ziko meli nyingi kubwa ambazo zinakataa kuja kufanya biashara katika bandari yetu kwa sababu ya kupoteza muda mwingi wa kusubiri. Wataalamu wa bandari wanatuambia kwamba kwenye bandari zetu hapa Dar es Salaam kwenye kina kirefu kule.
Meli zinazokuwa zimekaa nangani kila siku ya Mungu wastani ni meli 20, na kila meli moja kwa siku inayopoteza kusubiri kule nangani tunalazimika kulipa adhabu ya dola za Marekani 25,000, takriban shilingi milioni 60. Hizo zote zinakwenda kwenye gharama za bidhaa ambazo zinakuja kwa Watanzania. Kwa ndugu zangu Watanzania, meli ikikaa kule siku 10 maana yake ni milioni 600. Ikikaa mwezi mzima maana yake ni bilioni 1,800,000, na hiyo ni meli moja. Kuna meli 20 zinasubiri kila siku. Piga hesabu mwenyewe ni mabilioni mangapi tunayapoteza kutokana na meli kusubiri nangani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akasema ni lazima tufike mahali tuwekeze kwenye bandari yetu, tupate manufaa ya bandari ili tuweze kunufaika nayo. Na uwekezaji huu watu wengi wanasema kwa nini serikali isiwekeze? Ndugu zangu, bandari ni biashara. Bandari sio huduma za kijamii, ni biashara. Na duniani kote bandari zinaendeshwa na wawekezaji. Na bahati nzuri kwenye eneo hili watu wote tunakubaliana. Kwa hivyo serikali imeamua badala ya kuchukua fedha ambazo tunatakiwa kwenda kuwapelekea Watanzania kwenye maji, barabara, umeme, tuna vijiji 36,000 hapa havina umeme sasa. Tunahitaji kwenda kuwasaidia Watanzania kupata dawa, kupata huduma nzuri za elimu na mengine mengi. Badala ya kuchukua zile fedha kwenda kujengea bandari, basi wacha tuchukue fedha kutoka kwenye sekta binafsi ziende zikatumike kujenga bandari. Na ndugu zangu, labda nitawapa mifano michache. Swala hili la uwekezaji kwenye bandari kwanza halikuanza leo. Tangu awamu ya tatu ya hayati Benjamin William Mkapa tulikuwa na uwekezaji hapa wa TICS, tuliwapa mkataba wakafanya kazi, wamefika 2017 katika awamu ya tano, tukaona ufanisi wao sio mzuri, tukazungumza nao, tukaboresha, tukawapa tena miaka mingine mitano, wamefanya mwaka jana, tukakuta hawakufikia malengo tunayotaka, tumeamua kuwaondoa, wameondoka. Kwa hiyo mtu anayesema bandari anapewa mtu moja kwa moja, mbona TICS walikuja na wakaondoka? Kwa hivyo tunachotaka kukifanya ni kushirikisha sekta binafsi, watupe manufaa, tupate faida zaidi, tupate mapato haya ya trilioni 26 kutoka kwenye bandari, lakini wakati huo huo fedha zetu za ndani tuzitumie kwenye kuhudumia wananchi. Tusitumie fedha ambazo ni za kuwahudumia wananchi kwenda kuweka kwenye mahali ambapo sekta binafsi inaweza ikawekeza. Na ndugu zangu waandishi wa habari, nataka niwaambie kitu kimoja. Watu wengi wanahoji kwamba tunakwenda kuwekeza kwenye bandari wakati tungeweza kuwekeza sisi wenyewe. Tunazo gati hapa, hata wakati TICS wapo tulikuwa tunaziendesha sisi wenyewe serikali. Nataka niwaambieni kupitia mamlaka yetu ya bandari TPA, kwa mfano mwaka jana 2021 2022 tumezalisha takriban shilingi trilioni 1 na kitu hivi. Katika fedha hizo zaidi ya shilingi bilioni 800 na kitu tumezitumia kwenye gharama za uendeshaji. Fedha tulizozipata kama faida kutokana na bandari ni bilioni 120. Fedha nyingine zote zimerudi kwenye uendeshaji. Sasa tunataka tuwape wawekezaji tupate faida. Hao TICS wenyewe ambao tumewaona hawana ufanisi walikuwa wanatupatia takriban shilingi bilioni 300 kwa mwaka. Kwa hiyo tukileta wengine tunaweza kupata fedha zaidi. Hayo ni mapato ya bandari. Acha yale ya forodha ambayo nimewaambia yatatoka trilioni 7.7 yatakwenda trilioni 26. Lakini tunataka bandari yetu iongeze ufanisi. Tunajenga hapa reli ya kati SGR. Ile reli yetu wataalamu wanasema inahitaji mzigo kati ya tani milioni 17 hadi 25 kwa mwaka mmoja. Bandari yetu sasa hivi ufanisi wake ni kuhudumia tani milioni 18 mpaka 20. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mzigo wote wa bandari ukiingia kwenye reli, malori yote yatakosa mzigo. Sasa lazima tutoke huko tuongeze uwezo wa bandari ili malori yapate mizigo na treni yetu ipate mizigo. Vinginevyo tutakuwa na reli yetu ya SGR ambayo tumejenga kwa pesa nyingi, wote mnafahamu. Tumewekeza kwenye reli yetu tunawekeza takriban shilingi trilioni 23 kwa awamu ya kwanza na ya pili ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza na kutoka Tabora mpaka Kigoma, na tunajenga maeneo mengine. Hii reli, biashara kubwa ya reli ni mizigo, sio abiria. Inahitaji mizigo ya kutosha. Lakini wataalamu wanasema, tafiti zinaonesha kwamba mizigo kwenye nchi zote mbalimbali duniani reli huchukua kwa 40%, kiasi kinachobaki kinachukuliwa na malori. Sasa kama reli peke yake inahitaji tani milioni 25, hayo malori yatapata wapi mizigo? Kwa hiyo hii ni kuambia kwamba uwekezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam utakaoongeza ufanisi wa bandari ni wa lazima, na serikali imeona ni lazima tufike huko tuwekeze kwenye bandari ili mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Lakini kama nilivyosema, kwa bahati mbaya kumekuwa na huo upotoshaji ambao umetokea, na naomba sasa hapa nisisitize. Kwanza, makubaliano Kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai ni makubaliano ambayo tunatakiwa tuyakamilishe ndani ya miezi 12. Haya ambayo yameidhinishwa na Bunge, na sasa tutakwenda kwenye makubaliano ya utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo haya ni ya miezi 12. Miezi 12 ikiisha, hatukukamilisha mazungumzo haya na hizi hatua umepeleka bungeni, umebadilishana nyaraka na nini na nini, hata huu mkataba nao unaondoka. Baada ya hapo ndipo tutaingia kwenye kutiliana saini mikataba ya utekelezaji, ambako huko sasa ndiko tutakwenda kukubaliana juu ya muda wa utekelezaji, kama itakuwa miaka 20, kama ilivyo 25, kama ilivyokuwa TICS ilikuwa 22, kama itakuwa 30 itakuwa mingapi, tutakubaliana wakati huo. La pili, sio kweli kwamba makubaliano haya tuliyoyafanya hayawezi kuvunjika. Na watu wengi wameeneza hilo kwamba serikali imeingia kwenye makubaliano ambayo hayawezi kuvunjika. Sio kweli. Ile mikataba tutakao kuja kusainiana, kwanza hata haya makubaliano ya kati ya Tanzania na Dubai yanasema upande wowote ambao utakuwa hujaridhika unaweza kuvunja mkataba. Lakini hata kwenye hiyo mikataba tutakayokuja kuingia baadaye, serikali haiwezi kaingia mkataba ambao hauwezi kuvunjika, haiwezekani. Haiwezekani hata siku moja. Lakini pia sio kweli kwamba Tanzania na Dubai tumekubaliana kuwakabidhi Dubai bandari zetu zote. Kuna maneno haya yanaenea kwamba mmeamua kuwapatia bandari zetu zote waendeshe wao. Jamani, sio kweli. Makubaliano haya kati ya Tanzania na Dubai, tulichokubaliana ni kushirikiana. Baada ya hapo tutakwenda kusema tunashirikiana wapi. Na bahati nzuri kwenye makubaliano haya bandari pekee ambayo imetajwa ni Dar es Salaam. Haikutajwa Mtwara, haikutajwa Tanga, haikutajwa nyingine yoyote. Lakini makubaliano haya, ndugu zangu, nataka kutumia lugha nyepesi watu waelewe. Makubaliano haya yametoa nafasi, endapo tutaona mwekezaji huyu tutakayekuwa tumeshirikiana naye anafanya vizuri na anatufaa, tunaweza kumpa maeneo mengine. Tunaweza kuamua kumpa au kutokumpa. Na hata hiyo bandari ya Dar es Salaam yenyewe hatuendi kumpa maeneo yote. Maeneo yaliyotajwa kwenye haya makubaliano ya awali ni gati 0, 1 mpaka 4, 5 mpaka 7. Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam ina gati 12. Kuna gati 8, 9, 10, 11. Tuna gati ya mafuta, tuna hapa kwenye majahazi na maboti wanakoshusha abiria. Huku kote hakumo. Sawa sawa. Kwa serikali tutakapokuwa tunakuja kufanya sasa hii mikataba ya utekelezaji, ndipo hapo tutazungumza kama tutaona hawa wanafaa, tukiona mtu mwingine anafaa tunaweza kufanya. Si lazima iwe hivyo ambavyo watu wengi wanapotosha kwamba tumewapatia maeneo yote ya bandari ya bahari na maziwa. Nataka tena kusisitiza, hakuna bandari iliyouzwa, hakuna bandari itakayouzwa, hakuna mpango wa kuuza bandari. Katiba yetu, sheria zetu haziruhusu kufanya hivyo. Wanaosema hivyo wanapotosha. Watanzania wapuuzeni, na tuendelee kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunasimamia uwekezaji kwenye bandari zetu tuweze kupata mahali ambapo patatuwezesha kupata manufaa mengi zaidi.